Yo, of course, mambo vipi mtazamaji wa Flex and Flavor News, karibu kwenye ukurasa wako wa burudani na taarifa zote ambazo zinakuwa zinachukua nafasi kwa namna moja au nyingine. So hapa ni sehemu pekee kabisa kuweza kuondoka nazo. So kama mara yako ya kwanza kabisa unakutana na sisi, cha muhimu ni kusubscribe hapo chini, kisha unaruhusu notification kwenye simu yako ili kuweza kupata taarifa zetu na kuwa wa kwanza tunapokuwa tuna post info zote za kiburudani kutokea Tanzania. So big story kwa siku ya leo ni kuhusiana na msakata ambalo limekuwa likiendelea kwenye mitandao ya kijamii ambalo linamhusisha star Bongo Flava kutoka Tanzania, namzungumzia Diamond ambaye pia ni mkurugenzi na CEO ambaye anamiliki WCB, lakini pia Wasafi Media, lakini pia ni msanii pekee kutoka Tanzania ambaye amekuwa akiwakilisha Bongo nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini pia linamuhusu Mbosso ambaye pia ni ametengeneza EP inaitwa Room Number 3 na Baba Levo ambayo ni mfanyakazi wa Wasafi FM. So sakata hili linawakutanisha baada ya video kuweza kuvuja kwenye mitandao ya kijamii likimuonesha Diamond akisaidia katika ngoma ya Power ambayo iliweza kuachiwa, na moja ya ngoma ambayo imekuwa kali sana kwenye EP ya Mbosso inaitwa Power. So before kulikuwa kuna mjadala ambao ulikuwa unaendelea. Baba Levo alishawahi kusema kwamba Diamond amehusika kuandika ngoma ya Mbosso ambayo inaitwa Power kwa asilimia kama 50 hivi. Sasa Mbosso akaja kukanusha taarifa hiyo, akasema hapana, Baba Levo hajui chochote ambacho kinaendelea na Diamond hajahusika kwenye kuandika ngoma yangu, kwa maana ya kwamba kama angekuwa ameandika ngoma ya Power basi ni kama vile Diamond ameandika verse ya kwanza, then Mbosso ameandika verse ya pili, alafu chorus akawa anaishambulia. So kama ipo siku Diamond atakuja kutoka mbele kusema kwamba nimeandika ngoma ya Mbosso ambayo inaitwa Power, so Mbosso atatoka mbele pia kuweza kufunguka na kusema ukweli wa jambo hilo. So video ambayo ilipostiwa na Baba Levo ilionyesha Diamond yuko studio pamoja na Mbosso, lakini pia na S2kizzy, lakini kuna sehemu Diamond anajaribu kurekebisha ngoma ya Mbosso ambayo inaitwa Power. So hapo ndo utata ambapo ukawa umeanza. Watu wakawa wanajiuliza kwa nini video hii imeweza kupostiwa sasa hivi baada ya EP ya Mbosso kuweza kufanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii na namba zake zimekuwa kubwa. Ikumbukwe video ya Mbosso Power ina zaidi ya watazamaji milioni 20 kwenye mtandao wa YouTube pale. Sasa hii inakaaje? Sasa jambo lika watu wanadai kwamba pengine Diamond ametumika kuweza kuharibu upepo wa dau wa Mbosso Khan kutokana na mapokezi makubwa ambayo amekuwa amepokelewa kwenye jamii au kwenye game yake ya muziki nje ya lebo ya WCB, jambo ambalo watu wengi wakawa wamemface sana Baba Levo na kusema kwamba amekuwa mtu ambaye anaropoka sana vitu vingi vya WCB, hivyo kuzaniwa kwamba ni moja ya msemaji au anatumwa na msanii Diamond kuweza kuongea baadhi ya vitu kupitia mitandao ya kijamii. So jambo hili likamfanya CEO of course Diamond Platnumz kuweza kuongea na kufunguka, kuweka bayana kwamba hakuna mtu ambaye amemtuma au kumwagiza kwamba awe msemaji wake katika maisha yake, au sio? Na kama kuna kitu ambacho atakuja kukizungumza basi ataongea yeye mwenyewe bila kumtuma yoyote. Kupitia IG yake pale Insta story, Diamond aliandika hivi: onyo, sijateua yoyote kuwa msemaji wa career ama maisha yangu, hivyo lolote litakalozungumzwa na yoyote kuhusu mimi, aidha na aliye karibu nami ama asiye na ukaribu, naomba lipuuzwe na lisiaminiwe. Nitapotaka kutoa taarifa ama ujumbe wowote kuhusu maisha yangu nitaongea mwenyewe. Ukiamua kuamini lolote toka kwa wengine, then huo utakuwa ni ujinga wako na usinilaumu matokeo yake. Sasa Diamond ameamua kufunguka kuweka wazi kwamba hahusiki kwa aina yoyote ya kumtuma mtu kwamba anamsemea kwenye maisha yake, na jambo hili likawa limewashangaza watu wengi sana kwa sababu Baba Levo amekuwa akizungumza hizi issues kutokana na ukaribu ambao amekuwa nao na Diamond. So watu wanasema kwamba pengine ukaribu ambao upo unahusisha moja kwa moja kile kitu ambacho nakizungumza Belevo Baba, au so bana. Sasa baada ya hapo Baba Levo akaposti pia kwenye ukurasa wake wa Instagram akisema kwamba Diamond ameweza kuposti taarifa kwa umma. So wewe maoni yako ni yapi kuhusiana hiki ambacho kinaendelea kwenye social media na kwenye platform mbalimbali? Mimi naitwa Chris J Yala msanoaji, na hapa ni Flex and Flavor News. Unaweza kusubscribe hapa chini kwa taarifa zingine kutoka hapa kwetu.
Tazama kina dada, chozi linatiririka, kati nipo hai nina shida mlinipita, hamkutaka kunisaidia.